أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kama ilivyotangazwa, mada ya mihadhara yangu katika masiku haya ya Zainabia ni kuboresha utu katika nyanja za kijamii. Katika mada hii insha Allahu Taala nitazungumzia mambo matatu ya kimsingi ambalo kila moja katika mambo haya matatu yatakuwa ni muhadhara kamili wa siku, ambayo mihadhara yenyewe itakuwa ni kwa siku tatu. Jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia ndio la leo, latuambia risalatu Ashura wal mukhrajatu al-ijtima'iyya lil khitab ad-dini, ujumbe wa thaura ya Ashura na matokeo yake ya kijamii katika mimbar au katika khutba zinazohudumikia thaura hii. Pili, ambayo hii insha Allahu Taala itakuwa ni mada ya kesho, ni ash-shakhsiyya muqawwimatuha wa sumatuha. Tutazungumzia utu na mambo yanayotengeneza utu wa mtu na sifa za utu. Ni sifa gani za shakhsia? Tatu, ambayo ndio itakuwa mada ya muhadhara wa tatu, yatuambia ni tanmiyatu shakhsia fil majali alijtimai, ni vipi tutauboresha utu katika nyanja za kijamii. Katika nukta ya kwanza ambayo ndiyo muhadhara wetu wa leo, tunataka kuzungumzia mambo mawili ya kimsingi. Kwanza ni risalatu Ashura, ujumbe wa harakati za Imam Hussein ulikuwa ni ujumbe gani wa kimsingi. Baada ya kuuelewa ujumbe wa Ashura, tutarudi kuangazia dauri la mimbar na khutba zinazotolewa katika minasaba kama hii na mchango wake katika kutumikia ujumbe huu ambao ndio ulokuwa msukumo wa harakati zote hizi. Tukirudi kuisoma haraka ya Ashura, kwazungumziwa mingi katika malengo, lakini unwani ya upana zaidi na yenye shumulia inayokusanya malengo yote yale yanayozungumzwa, kama alivyoitangaza mwenyewe alipokuwa yuaanza harakati zake, ana mazungumzo muhimu ambayo twayasikia kila mara katika mimbar za Ashura, ni pale aliponena innama. Anapenda watu wazingatie ili neno la innama ambalo katika elimu wasema ni adatu hasrin, ili la funga yote katika hili litakalo kuzungumziwa. Innama kharajtu litalabil islahi fi ummati jaddi. Kwa hivyo al-Imamu al-Hussein ataka kutuambia risalati, ujumbe wangu, malengo yangu, msukumo wangu katika harakati hizi, hakuna lingine lolote isipokuwa ni al-islah, ni kuleta mageuzi fakat, hakuna kitu kingine. Na kama kutatajika mengine, basi yarudi katika unwani hii. Ikiwa utataja katika malengo yake ilikuwa ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, yarudi katika islah, ni mageuzi. Ikiwa utazungumza katika malengo yake ni rafdhul bai'a, ni kukataa kutoa bai'a kwa mtu asiyestahiki kuwa mtawala, twarudi katika ile ile ni al-islah, ni kuleta mageuzi. Ikiwa utazungumza yoyote utakayokuyazungumza, utayapata yarudi yatembea katika fremu pana ya maana ya neno islah ambalo halibakishi chochote isipokuwa chaingia hapa ndani. Kwa ufupi, twaweza kutoka na natija au na jibu la swali letu, ujumbe wa Ashura ni upi? Kwa lugha fupi, risalatu Ashura hiya al-islahu wal-islahu faqat, ni kuleta mageuzi. Lakini masala ya mageuzi katika jamii ni masala ambayo yamejadiliwa na wataalamu wengi ulimwenguni, na ni masala ambayo kila madrasa ya kifikra za kijamii ina misingi yake na miondoko yake katika jinsi ya kulitekeleza tendo hili la mageuzi katika jamii. Na Uislamu ulipokuwa ni dini ya mageuzi na ni dini ambayo iko na filosofi yake kamili ya kijamii na inayo misingi yake ya kimageuzi, nao ulikuja kutueleza katika Qur'ani mageuzi katika Uislamu yatembea vipi.
Na bila shaka tunapozungumza mageuzi ya Karbala, twazungumza mageuzi ambayo yametukuliwa kwenye madrasa ya Uislamu safi, yatoka kwa Bwana Mtume. Na ndio mwisho wa maneno yake alinena, litalabi lislahi fi ummati jaddi uridu an amura bilma'rufi wa anha anil munkar, akafunga mabano, wa asira bisirati jaddi, nataka kutembea kwa mwendo wa babu yangu, yani miondoko yangu, misingi yangu ya kimabadiliko itakuwa ni misingi iliyojengwa katika sera za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu waamini sera zipi katika mageuzi? Aya fupi katika Qur'ani tunayoisoma mara kwa mara yatufupishia falsafa na sera za mageuzi katika Uislamu. Aya ipi? Aya inayotwambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakuna mageuzi yoyote yatapatikana kwa jamii. Neno qaum hapa la kusudiwa nini? Jamii au umma. Hakuna mageuzi yoyote yatapatikana katika jamii isipokuwa, yani kwa maana yatafaulu na yataweza kuleta matunda yake. Si maana hakuna mageuzi, kwafanyika mageuzi, lakini yanaofaulu kutekeleza malengo yake ni machache. Mungu asema mageuzi yatakao kutekeleza malengo yake ni yale mageuzi ambayo yataanza kwenye nafsi ya mwanadamu. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Na ndiye mmoja katika wataalamu wakubwa wa Kiislamu wa asri hii tunayoishi, alipokuja kuzungumza kanuni za kijamii, moja asema katika kanuni iliyoelezwa na Qur'ani ni hii, ni kanunu taghyir, kanuni ya mageuzi. Akiitukua hii aya akiiweka katika muadala ijtimaiya, katika kanuni muhimu ya kijamii, naye ni al-Allama Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Baqir as-Sadr, katika kitabu chake anachokiita As-Sunanu Tarikhiyya fil Qur'an, kanuni za kijamii katika Qur'ani, asema kwamba Uislamu waamini kwamba mageuzi yoyote ni lazima yajengwe kwanza katika almuhtawa dakhili, yaanze ndani ya nafsi ya mwanadamu, kisha yatoe matunda na matokeo nje ya nafsi ya mwanadamu. Na akiijenga aya hii, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na hapa ndipo sisi twaja kusema kwamba ikiwa ujumbe wa Ashura na ujumbe wa thaura ya Imam Hussein ni mageuzi, tuweke kipande cha kwanza tukamilishe cha pili. Na ikiwa sera na falsafa na misingi ya mageuzi katika Uislamu yajengwa katika msingi wa kuanza mageuzi katika nafsi, kisha yaweze kuja mageuzi katika jamii, hapa ndipo tutakuja kuifahamu unwani ya mada zetu, vipi tutaboresha utu wa mtu ili matokeo yake yaonekane katika nyanja za kijamii. Ndio hiyo unwani inayotwambia tanmiyatu shakhsiya fil majalil ijtimai. Na waweza kuondosha neno kuboresha, kwa sababu ni neno la kisasa hili, limekuwa latumika sana. Waweza kuondosha neno hili kama waliona ni geni, twaweza kuweka badali yake islahu nafs, kuleta mageuzi ya kinafsi, kwa sababu shakhsia hapa kama tutakavyokuja kuizungumza yaundwa na sifa za kinafsi kabla ya kuundwa na sifa za kimwili na za nje ya mwili. Islahu nafs Tulete mageuzi ya utu wa mtu, wa nafsi yake. Mageuzi yale yaje yaonekane athari zake katika nyanja za kijamii. Yani ma biqaumin, ndio nyanja za kijamii. Yaanze wapi? Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka yaanze kwenye nafsi ya mwanadamu. Hapa ndipo panapodhihiri dharura na umuhimu wa uwekezaji bora wa hizi mimbar, wa hizi munasabat na hizi majalis tunazozifanya, hususan za thaura ya Karbala na khutba za dini, katika kuelekeza namna ya kujenga mageuzi katika nafsi za Waislamu, katika kujenga mshikamano wa kijamii, ili watu baadaye waweze kukabiliana na changamoto za maisha na hali tofauti za kijamii zinazowakabili. Ndugu zangu Waislamu, nukta ya pili baada ya kufahamu ujumbe wa Ashura kuwa ni mageuzi, nataka kusimama leo kutathmini utendakazi wa mimbar zinazotumikia majalis kama hizi na minasabat katika kutekeleza lengo la Ashura. Hii ndio nukta ya pili, tunasema almukhrajatu lijtimaiya lilkhitabi dini, matokeo ya kijamii yanayoletwa na hizi mimbari za kidini ziko na matokeo gani? Matokeo ya kijamii. Napenda itiliwe mkazo hapa, sikusudii matokeo katika nyanja nyingine. Ili tuingie katika kipande hiki, tuna haja tubuni misingi ambayo iko wazi kwetu na tunakubaliana, ili tuweze kufikia baadaye katika misingi ambayo haiko wazi na pengine hatutakubaliana. Tuifanye ile misingi iliyoko wazi na tunayokubaliana ni usaidizi wa ufahamu wa misingi isiyokuwa wazi na pengine tusiyokubaliana. Kwanza, katika mambo yaliyoko wazi na ambayo hayana shaka ni kwamba mimbari za kidini, khutba za kidini ni katika khutba ambazo zina athari za kina katika mwenendo wa maisha ya jamii za Kiislamu. Hili ni jambo halina shaka. Kuna zombo zingi zinaopekesha hii jamii. Yaweza kuwa vyombo vya habari zina utendakazi wake, mambo mengine ya hapa na pale yana athari katika kuipa mwelekeo jamii, lakini hususa katika jamii za Kiislamu, mimi nazungumza zaidi kuliko jamii zingine, ni kwamba kuna mchango na asilimia kubwa ya athari wa mwenendo wa jamii hizi kupitia mimbar za kidini, sawa kwa Muislamu kama mtu au kwa jamii kwa jumla. Sawa athari zile ziwe ni athari mzuri na ni za kuboresha, na sawa athari zile ziwe ni athari mbaya na za kuporomosha kijamii, lakini ziko na athari. Hapa basi pana umuhimu sana liwe jambo la kuziekeza mimbari hizi na kuziongoza ni jambo litawahusisha wanajamii wote, sio watengenezaji khutba peke yao katika mimbar. Hiki ni kitu ambacho kina utata sana katika jamii zetu.
Masala ya intajul khitabi dini fil mujtamaati lislamia, uzalishaji wa khutba za kidini katika jamii za Kiislamu, si masala ya wahusu watengenezaji khutba hizi peke yao, ingawa wao ndio wenye dori la kimsingi, wao ndio wasomi wa nyanja hizi, lakini haitoshi. Ni lazima jamii ya Kiislamu kwa jumla sio tu ishiriki katika kuzipokea khutba hizi peke yake, bali pia ishiriki katika kuchangia jinsi ya kuzipa mwelekeo khutba hizi. Na ikiwa haiwezekani kushiriki jamii yote kwa idadi kubwa, basi alal aqali ikishiriki an-nukhba thaqafia, ile tabaka ya wasomi, ile tabaka ya wana harakati. Na ndio utaona leo moja katika jambo la kimuhimu kabla ya kuweka hizi majlis, pana haja wale wahusika wa kuziweka hizi majlis, waandalizi pamoja na wazungumzaji waliotaguliwa katika hizi majlis, washirikishwe na wasikilizaji wa hizi majlis walengwa, alal aqali ni mada gani izungumziwe. Ni moja katika kuipa mwelekeo, tuwe tutakwenda katika kujua mahitaji ya kijamii yako wapi, isiwe tutakuwa khutabaun fi wadin walmujtamau fi wadin akhar, iwe wazungumzaji wako katika uwanda na wasikilizaji wako katika uwanda mwingine, hakuna communication. Pili, sio tu pana haja ya kushirikishwa watu katika kuzalisha mada zinazotumika katika mimbar za minasabati ya kidini kwa ajili ya kuwaelewa watu wanapoumwa ni wapi ili paweze kutatuliwa, bali leo bilkhusus, si kama jana. Leo ihtimamu ya watu kulingana na maendeleo ya kijamii na maendeleo ya kimawasiliano na kimitandao imeongezeka kiasi kikubwa kuliko zamani. Zamani ilikuwa watu wengi hawajihusishi kwenye mambo ya kijamii. Haya ni mabadiliko yapo ambayo mimbar zataka ziyaone mabadiliko haya. Na hivyo hivyo leo, ilikuwa zamani ni mashekhe peke yao wanaohusika na uzalishaji wa khutba za dini. Watu walikuwa kazi yao ni kuingia msikitini tu siku ya Juma wasikize khutba, wakimaliza walhamdulillahi rabbil alamin watoke wende zao. Nadira umpate mtu akusonge kama shekhe akwambie, bwana, nataka uzungumze kitu fulani, nataka ujadili kitu fulani, yatakikana usiyazungumze hivi, uyazungumze hivi. Ilikuwa ni nadira, bali mara nyingine yakionekana ni ukosefu wa adabu. Atoke mtu tu wa kawaida hivi amsonge shekhe, amsonge mwanachuoni, na pengine yeye hakusoma kamwe dini, amwambie bwana, mimi naomba uzungumze hivi, mimi ningependelea khutba izungumzwe hivi. Ilikuwa ukionekana ni ukosefu wa adabu, lakini leo ni jambo la kawaida. Pia mustawa wa ufahamu wa watu leo umekuwa, pia nyanja za kujieleza leo zimekuwa. Zamani ilikuwa watu wa kawaida kama wewe huna nafasi kwenye mimbar, huna nafasi kwenye jukwaa la kisiasa, huna nafasi kwenye mabaraza, huna mahala pa kujieleza. Leo nyasila za kujieleza kwa kila mtu ziko wazi. Ndio utakuta leo kila mtu akijisikia na yeye azungumze, akijisikia na yeye atoe maoni yake, ataingia kwenye mitandao ya kijamii.
Pengine akija mahala hata penye watu watano hatapewa nafasi ya kuzungumza mtu yule kulingana na kiwango chake, na akizungumza kila mtu ataondoka aende zake. Kila mtu asema situpotezee wakati wetu bwana, unalipi wewe utatuambia. Lakini mtu yule yule leo apata nafasi ya kuzungumza na mamia ya watu ama na maelfu ya watu bila ya kujulikana personality yake ya kikawaida ikoje. Pengine ukipambana naye ana kwa ana huwezi kupoteza wakati wako kukaa kumsikiliza, lakini anapozungumza kwenye mitandao ana nafasi ya kusikilizwa na ana athari ya maneno yake akiyazungumza. Haya ni mabadiliko ambayo sisi tunataka tuyaone, na mimbar za kidini zataka ziyafahamu mabadiliko haya kwa ijabiyati zake na salbiyati zake. Sasa ninapotaka kufikia mimi ni kwamba pana haja ya kuziboresha mimbar na khutba za kidini kulingana na mabadiliko yanayoendelea, na haiwezekani kuboresha mimbari hizi pasipokuwa na kuwashirikisha jamii tunaowataka kuwalenga. Hadithi maarufu amezopokewa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hadithi ndefu na ni hadithi yastahiki kuzingatiwa katika maisha ya kila mtu ya kibinafsi na katika maisha ya kijamii, na hii ina mchango mkubwa katika suala la kuboresha. Hadithi yenyewe kipande kimoja tu nitakinukuu mimi, sinukuu zote, yatuambia man tasawa yaumahu fahuwa maghbun, mtu ambaye siku zake mbili zitakuwa sawa, yani jana yake na leo yake italingana sawa, huyo amepunjwa, huyo amehasirika. Yani kama huplas, mwisho yasema hivyo hiyo hadithi, mtu ambaye kwamba hana ziada fi umrihi kana ila nuksani aqrab, ana minus. So hakuna sawa. Leo yako ikiwa kama jana yako, yani wewe umefanya nini? Ume minus. Huu ni msingi muhimu wa kuboresha. Sasa wa man kana yaumuhu afdalu min amsihi fahuwa mal'unun. Hata ule aliyokuwa sawa sasa na atakaye wa man kana amsuhu, jana yake itakaokuwa bora, nimeizungua hadithi, jana yake ikiwa bora kuliko leo yake, huyo ni mal'un. Amirul Mu'minin anatuambia, yani ni lazima tuwe katika khatu suud, khati yetu hiyo yafanya nini? Yapanda, sio yashuka, ni mal'un. Na pia ikitembea sawa ni nini? Ni maghbun. Yani ndio kaida ya kuboresha katika jamii. Na moja kinachotakikana, hatuwezi kuboresha jamii ikiwa hatujaziboresha mimbar zinazoongoza jamii za Kiislamu. Hapa sasa twaja kwenye kuzikosoa mimbar katika msingi wa mabdai, kama anavyotuambia Sheikh Hassan Safar katika mabda'u tanmiyatil mutawasila, katika msingi wa uboreshaji wa kudumu. Moja ametaja katika kuzikosoa khutba za kijamii katika uboreshaji wake, asema kuna uslubu ameuita uslubu tahriji wasubabi walitihamat, uslubu wa fujo. Tahriji ni fujo, mizozo kwa lugha za kikwetu, ushabiki. Hii haisaidii. Ingavishwa nguo ya nini? Ya ukosoaji, kwamba mimi namkosoa shekhe huyu kwa sababu mathalan simpendi, mimi nakosoa khutba hizi kwa sababu ziko kinyume na nini, Na hawa yangu. Hadha uslubu tahrij, hausaidii na watupoteza kuliko kufanya nini? Kutuongoza. Kisha asema Sheikh Hasani Safar, yushawihu amaliyata alislahi watanmiya, uslubu huu wapotosha na washawishi ili tendo la uboreshaji, kwa sababu twaweza kukikosoa kitu kumbe ndio kinachofaa, na twaweza kukiunga kitu kumbe hakifai kwa msingi wa ushabiki. Pili, akasema ni uslubu muhakamati alkhitabi wa naqdihi min khariji itarihi almarjaiya. Nakuja kumkosoa shekhe ama kukosoa khutba, lakini misingi iliyotumika katika ukosoaji ule iko nje ya fremu yake ya kimarjaia. Yani sisi twajua leo katika ulimwengu kuna madrasa za kifikra, kuna madrasa ya Kiislamu, kuna madrasa za kisekula. Ndani ya madrasa ya Kiislamu pia kuna madaris, kuna madrasa ya Ahli Sunna, kuna madrasa ya At-Tashayyu, kuna madrasa ya Al-Ibadhiya, Az-Zaidiyya. Sasa wakati unapokuja kumkosoa khatibu au unapotaka kuikosoa khitaba, hufai kuikosoa nje ya misingi yake ya kimarjaia. Huwezi kutumia misingi yako kukosoa utekelezaji wa mwenzako uliotekelezwa katika misingi ambayo sio yako. Ukija leo ukitaka kunena kwa nini mwanamke apewe nusu ya mwanamume katika wirathi, huu si uadilifu. Umetoa hukumu sawa, si uadilifu kwa mtazamo gani? Kwa itar gani? Kwa marjaia gani? Iweke katika marjaia ya Kiislamu. Marjaia ya Kiislamu yasemaje? Marjaia ya Kiislamu imembebesha mwanamume masulia ya usimamizi wa kipesa wote, na umemwambia mwanamke asitumie hata single sense yake, ile nini, peni moja katika maisha yake. Zake ni zake, za mume ni za wote. Mfano leo mimi na mke wangu leo twafanya kazi, income yangu mimi kwa mwezi ni 30,000, income yake ni 100,000. Uislamu waniambia mimi ambao income yangu ni 30,000 niwajibike kumlisha mke wangu, kumpa makao mke wangu, kumpa mavazi mke wangu, kumpa matibabu mke wangu, na yamwambia mwanamke 100,000 ni yako, hulazimiki kutumia hata shilingi moja katika matumizi ya nyumba. Kwa ufupi, katika khitab hii ni mifano tu, sio mada yetu. Mara nyingi tunapokuja kumkosoa mzungumzaji au khutba, pana haja tumjue marjaia yake ya kifikra ni marjaia gani, misingi yake ya kifikra ni misingi gani, na tumkosoe kwa mujibu wa nini? Wa misingi yake. Leo waweza kuwa msingi wa salafi salih kwako ni msingi, kwangu si msingi. Yani ni masdar min masadiri tashri' salafi salih au laysa masdaran min masadiri tashri'. Huu ni msingi muhimu. Sasa anapokuja msalafi akasema kwamba kitendo fulani chafaa kufanyika. Kwa nini chafaa kufanyika? Kwa sababu as-salafu salih wamefanya, kwake yeye yuko katika fremu yake, na inajengwa katika ilmu al-kalam fremu, inajengwa katika ilmu al-usul, inajengwa katika al-qawaid al-fiqhiyya. Kuna elimu za jenga hizi fremu. Leo anapokuja mathalan mtu akakwambia amalu sahabati hujja, amalu sahabi hujja, sahaba akifanya tendo ni hujja, waweza kulitegemea. Hadha itar marja'i. Lakini kumbuka kuna na mwingine anakuja anakwambia Qaulu ahli albaiti hujja. Si lazima saa zote unaambie kuna aya. Hapa ndipo mahala kiasi fulani twakosana, kwa sababu hata wewe mara nyingine wafanya jambo ukiulizwa una aya huna, una hadithi huna, hoja yako nini? Anakuambia salafu salih. Ni itar istimbati yajuz, umeijengea kwako, umeibuni kinadharia hii, ina hoja zake. Na mimi ninapokuja kesho ukaniuliza ulifanya kitendo hiki, iko wapi aya kwenye Qur'ani? Hakuna. Iko wapi hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hakuna. Lakini mimi nakwambia nina kaulu al-imam wa kaulu al-imami hujja. Sababu mimi nimejenga itar kwamba hawa ni masumin, ni mutahharin, ndo unijadili kwenye itar, usinijadili kwenye nini? Tatbiqat juz'iyya, katika utekelezaji wa itari ile tutapoteza wakati muda mrefu, hatufiki kwenye natija. Turudi katika itarat. Sasa moja katika hali ya kuzinini, lakini kitu cha kimsingi alichofikia Sheikh Hassan Saffar asema ukosoaji wa mimbar na khutba za kidini unaohitajika leo. Hapa ndugu zangu nitamnukuu yeye, imada amechokea sana Sheikh Hassan katika baadhi ya zitabu zake na katika baadhi ya lecture zake, asema nahnu al-yawm nahtaju ila taqwimi wa naqdi al-khitab ad-dini min khilali mukhrajatihi al-ijtimaiya. Leo tuna haja kubwa watu wote, wasomi, muthaqafin, tukaeni chini tuisome khitabi yetu ya kidini na tuikosoe kwa kipimo gani? Output zake za kijamii. Ndio maana ya mukhrajatuhu alijtimaiya, imeleta athari gani za kijamii katika maisha yetu. Mfano asema undhuru ila mujtamaatina alislamia, tizameni leo jamii zetu za Kiislamu, utapata nini? Akwambia alhala ghairu murdhiya, hali halisi hairidhishi. Tuko nyuma, tuko nyuma katika mambo mingi, katika elimu, katika maadili, akhlaq, hususan akhlaq za kijamii. Sitaki akhlaq za kibinafsi. Akhlaq za kijamii napendelea vipi? Jinsi ya muamala wa watu, mtu na mkewe, mtu na watoto wake, mtu na jirani yake, mtu na mfanyikazi mwenzake, mtu endelea mpaka mwisho. Ala akhlaqul muamalat baina nnas, jamii iko hali mbaya katika masala ya ukweli, katika masala ya uaminifu, katika masala ya kulinda nidhamu, katika masala ya endelea mpaka mwisho, kuna udhaifu. Asema ukiangalia jamii zetu kuna dhafu lihtimami lilmi wathaqafi, udhaifu wa kuwa na hima ya elimu. Kuna msukumo wa kielimu leo. Hata hizi harakati ziliyoko leo za watu wengi, vijana na watu wazima, kwenda katika mauniversity, utampata yule anatengeneza degree, yule sijui anakwenda kutengeneza master, yule atengeneza PhD. Sisemi zote, asilimia kubwa ya msukumo ulioko nyuma ya kuzitafuta shahada zile ni malengo ya kikazi na ya kiuchumi kuliko kuwa ni malengo ya kielimu. Na that why sisi mara nyingi tuna wasomi wa makaratasi, hatuna wasomi wataalamu. Kuna tofauti baina ya kuwa una karatasi ya kusoma na baina ya kuwa wewe ni mtaalamu umesoma kisawasawa. Na utaona ndio mtu yule yule akishakumaliza kuishika karatasi ile aweza kuketi miezi mitatu minne hashiki hata kibuku cha kurasa 10 kusoma, Kuna thakafa ya kusoma kabisa, ni mpaka kesho ni mtihani ndo aketi asome, ni mpaka amepewa research, amepewa assignment ende kufanya ndio yeye aifanye. Hii si jamii ya kusoma hii, kuna udhaifu. Asema ukiangalia jamii zetu kuna udhaifu wa ibdaa, ubunifu. Kuna ubunifu. Watu waja ndani ya jamii zetu, wageni watoka masafarini, waziona zile furas, opportunities, wazitengenezea mikakati, watajirika kupitia sisi. Sisi tumekaa twasubiri kungoja mabadiliko yaletwe. Hapa ndipo mahala panapokuja kwamba kuna udhaifu kwetu sisi mashekhe, kuna udhaifu katika hizi mimbari za kidini, na ni udhaifu pengine tumeurithi na una mrundiko mrefu wa kihistoria, kwamba khitab za kidini hazina mukhrajat ijtimaia zinaweza kuwapa watu msukumo wa kushiriki na kuboresha katika maisha yao ya kijamii. Naam, hapa tutakuwa masuhulia, lakini dakika mbili tu nimalize, nishamaliza wakati wangu. Sheikh Hassan Safari asema, lakini pia tusizidhulumu mimbar. Vipi? Tusizibebeshe mzigo zaidi ya uwezo wake. Kivipi? Asema kuna baadhi katika jamii zetu wataka kuyafanya matanga yote na misiba yote iliyoko katika hii jamii imesababishwa na mashekhe. Hili pia ni kuwaonea mashekhe, kwa sababu mashekhe hawana simbo ya Nabii Musa. Apija mfano, napenda ni mnukuu mwenyewe, asema albadhu indama yanqati'u alkahraba au yanqati'u almaa au yansaddu majari almiyah yasalu aina dauru alulama. Baadhi kunapozimika taa mtaani kwake, hapa kunapokosekana nini maji, ama kunaponyesha mvua zikaziba zile nini mitaro ya maji, kitu kwanza kwamba kuna mashekhe siku hizi bwana, mashekhe wafanya kazi gani? Taratibu babangu, hadhihi laysat mas'uliyatul ulama. Kila mambo yana mahala pake. Hadi masulia wale mulowatagua, nendeni kwa wale mulowafanya nini, mulowatagua, surisheni. Mwingine asema Sheikh Hassan Safar asema baadhi yati ilaika liyaqula laka zada talaqu. Shekhe, mtu mwingine kusimamisha ndia anakuambia shekhe, talaka zimezidi siku hizi, wantasharatil mukhaddirat, madawa ya kulevya yamefanya nini, yameenea. La budda an tatakallamu shekhe, lazima mzungumze shekhe katika mimbar. Sheikh Hassan asema hal alkalimatu tughayyiru hadha alwaqi'? Khutba tu kwenye juu kwenye mimbar itapunguza talaka? Khutba tu kwenye mimbar itaondosha madawa ya kulevya kwa sababu ya qiraatu aya au riwaya? Aina dauru almuassasat alijtimaiya? Ziko wapi taasisi za kijamii kwetu, harakati za kijamii za kupambana na mambo haya kiharakati katika ground? Naam, khutba zaweza kutoa nini mwelekeo, khutba zinaweza kufanya nini, kuhamasisha, lakini utekelezaji ni juu ya nani? Ya wanajamii. Mwisho afunga maneno yake asema jukumu la makhatibu lafupishwa kwenye mambo mangapi? Mawili, albalagh wa an yakuna albalaghu mubinan, ufikishaji ujumbe na uwe ni ufikishaji ulio wazi kwa kila mtu. Hii ndio Qur'ani imezonena katika Qur'ani. Imesemaje? Fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alaykal balagh. Aya nyingine nasema fa in tawallaitum fa'lamu anna ala rasulina albalagh. Naam, Hapa ndipo mahala twataka tupaekeze akili zetu, tuboreshe mimbar zetu katika matokeo ya kijamii, na tuzibebeshe mimbar majukumu saizi yake, sio kila kinachotokea tukitie katika dauri la mashekhe. Ndugu zangu Waislamu, nitasimama hapa insha Allahu taala. Najaribu kwenda mbio, mtanisamehe kwa sababu hii mada ilikuwa niizungumze kwa siku 5, lakini kwa dhurufu fulani imebidi niizungumze kwa siku ngapi? 3, na ndio najaribu kuikatakata na kuipeleka mbio. Mwenyezi Mungu atatupa taufiki. Kesho insha Allah tutaka tuzungumze ashakhsia, utu ni kitu gani, na yanayounda utu ni mambo gani, na sifa zinautofautisha utu wa mtu kwa mtu mwingine ni sifa gani. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.
إن أصحاب الحسين، إن أصحاب الحسين، إن أصحاب.